Dominic ni mkurugenzi wa manispaa ya Ubungo. Manispaa ilikuwa na uhitaji wa vyumba 100 vya madarasa, lakini baada ya kufanya uhakiki wa kina tulikuja kugundua kwamba kuna shule nyingine zinazotumia vyumba vya madarasa kama ofisi. Kwa hiyo tukajiridhisha. Kwa hiyo vyumba vya madarasa tunavyojenga sasa hivi ni 70, lakini pia tunajenga ofisi za walimu kwa maana ya kufidia vile vyumba ambavyo vilikuwa vinatumika kama ofisi za walimu. Na kama ambavyo mnajua deadline ni tarehe 30 Machi, na uhakika tutakuwa tumefika zaidi ya asilimia 90. Fedha iliyokuwa inatakiwa ni bilioni 2.7, tumeshatoa bilioni 1.2, na kwenye madawati tulikuwa tunahitaji madawati 5,000, tayari tumeshaoda madawati 3,000, lakini tuna ahadi kutoka kwenye taasisi mbalimbali ambazo zimeahidi kutusaidia madawati zikiwemo bank pamoja na watu binafsi.
Kikao mmesikia mikakati yetu kwanza, watoto wote ambao wamefaulu mwaka huu, deadline yetu ndio ilikuwa mwezi huu wa pili ndio ndani, ukiondoa ile deadline ya serikali ya mwezi wa tatu, ambapo mpaka sasa tunasema tumefanikiwa kama asilimia 70, watoto wote wameshaanza kuitwa mashuleni, na tuna kamati na task force pamoja na michango ya wadau kutuchangia kupata madawati na vyumba vingine vimeongezeka, ikiwemo kubadilisha ofisi za walimu kuzifanya ziwe vyumba ili watoto wakae. Lakini vile vile kwa bajeti yetu iliyopita tunatarajia mpaka kufikia na mwezi unaokuja huo mbele tutakuwa kwa tatizo hilo kwa asilimia kama sio 80 90 tutakuwa tumelipunguza sana. Kwa hamna mtoto atashindwa kwenda darasani kwa sababu halmashauri imeshindwa kuandaa miundombinu. Kipaumbele sasa hivi kwanza ni madarasa kwa sekondari, maabara bado tunakuwa na operation ya maabara, lakini kwa sasa hivi kama ilivyo kipaumbele cha kwanza ni madarasa, na ikipatikana madarasa tutakuja kwenye kipaumbele cha pili cha maabara. Lakini kwa uhaba wa walimu wa sciences Dar es Salaam hatuna. Kama unavyojua Dar es Salaam walimu wengi wa science wanapenda kuja Dar es Salaam kwenye mazingira ya kuishi hapa. Kwa hiyo tuna bahati tunakuwa na walimu wa science wa kutosha kuhakikisha masomo yote yanapata walimu. Pale penye upungufu basi tunawasiliana na mamlaka husika kwa ajili ya kujazia walimu labda waliostaafu au waliohama katika mazingira haya ambayo tuko nayo kwa halmashauri yetu ya manispaa ya Ubungo. Kwamba madarasa na madawati ni sambamba kuhakikisha watoto wanapata sehemu ya kusomea, lakini pia wanapata sehemu ya kukaa wanapoenda kujiunga na kidato cha kwanza. Kwa hiyo tulikuwa na upungufu wa madawati kadhaa, lakini tayari hela zimeshatawanywa shule mbalimbali kwa ajili ya kuharakisha hizi bodi za shule za sekondari kununua madawati kwa ajili ya kukimbizana na hii deadline ambayo tunaenda nayo ya ndani tuliyopewa na serikali kuu.